Karibu Tuzo Online.
Karibu sana, tutazame mambo 10 ambayo mchambuzi wa soka kutoka Azam TV Ally Kamwe ameweza kuyatazama kwenye mchezo wa hii leo ambao umewakutanisha Simba dhidi ya Ruvu Shooting na mwisho wa siku Simba kuondoka na ushindi wa mabao 4-1. Ally Kamwe anaanza na jambo hili la kwanza. Mnara umesoma 4G, ushindi wa kikubwa, ile ndiyo namna nzuri kwa mnyama kurejesha furaha kwa mashabiki baada ya dakika 270 za ligi bila ushindi. Jambo la pili, what a moment kwa Kapteni John Bocco baada ya siku 295 anafunga bao lake la kwanza kwenye ligi. Kuna makosa kwa makaka, lakini ile shooting ya Bocco ni ya viwango vikubwa sana. Jambo la tatu, sayansi ya mpira. Ni rahisi kulisema hili neno lakini ni ngumu kulielewa. Watazame Ruvu Shooting, wanajua nafasi yao kwenye msimamo, wanajua ratiba yao. Dakika 180 dhidi ya Simba vs Yanga. Ni nani alitoa wazo la kuipeleka mechi ya Yanga Kigoma? Jambo la nne, hela labda, lakini zina gharama kubwa kiufundi. Haya mabao manne zimeifanya goal difference kuwa 11. Kwa jinsi ushindani wa msimamo ulivyo, haya mabao yanaweza kuwa na gharama kubwa kwao mwishoni. Jambo la tano, well done Simba. Presha ilikuwa kubwa sana kwao kushinda hii mechi. Walitawala sana mchezo, walitengeneza sana nafasi, lakini iliwalazimu wasubiri kipindi cha pili. Intensity level ya Ruvu iliposhuka, ndio wakawa watulivu kutumia nafasi zao. Jambo la sita, Muzamir Yasin pale chini ni ngumu kuona impact yake kwa jicho la kawaida, lakini aliporudi kwenye eneo la Mkude, uwezo wa pasi, kusukuma timu juu na kuzima pasi za haraka za Ruvu iliwafanya viungo wa juu kuwa huru zaidi kuishambulia Ruvu. Jambo la saba, zilikuwa dakika 45 nzuri kwa Nathaniel Chilambo, lakini kipindi cha pili ilifika wakati akashika kiuno na kuinama, mwili ulikataa kabisa kuendana na kasi ya mchezo. Jambo la nane, mechi nzuri Bwalya, bao zuri pia. Nafikiri kama kuna kitu anatakiwa kukifanyia kazi zaidi kwenye uwanja wa mazoezi ni usahihi wa mashuti yake langoni. Ile ndiyo silaha pekee inayomtofautisha na viungo wengine wa Simba. Jambo la tisa, Kibu Dennis, striker force, anakupa jasho lake lote kiwanjani kwa ajili ya jezi ya Simba. Anapigwa buti, anaamka na anatabasamu, anasonga mbele zaidi. Bila shaka Yahya Jafari anabaki kuwa mtu pekee anayeweza kukuhadithia ubora wa Kibu katika mchezo wa leo. Jambo la 10, Manula ataondoka akiwa mnyonge moyoni kwa golikipa baada ya umiliki ule wa mchezo kwa timu. Ushindi mkubwa vile, zawadi pekee unayohitaji ni clean sheet. NB kwa pira lile ile nafasi ya pili hawana mpinzani. Hayo ni mambo 10 ambayo Ally Kamwe ameweza kutazama. Unaweza kutuambia jambo gani ambalo umeliona lakini Ally Kamwe hajalizungumzia? Tuambie kwenye comment section hapo chini. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.